Kwa wale ambao mnataka kuishinda tamaa ya zinaa, toe maelezo machache. Jambo la kwanza, kama hujaokoka, hakikisha umeokoka, kwa sababu kumpokea Kristo ni kupokea uwezo wa wewe kuishinda dhambi. Jambo la pili ni kujitenga na mazingira ya dhambi. Kama kuna mabinti ulikuwa karibu nao, ama kuna vijana ulikuwa karibu nao, ulikuwa na chati nao, ulikuwa unaongea nao, jitenge nao. Kama una namba zao block, na tafuta namna yote usiongee nao tena. Kama ulikuwa unaongea nao vikawaida, tafuta njia yote ya kuwakwepa ama kuambia nimeamua kubadilika, nimeamua kuacha dhambi, kwa hiyo mimi na nyie tuishie hapa. Jambo la tatu linahusiana na mazingira hayo hayo. Epuka mitandao ya kijamii ama vichochezi vya kukuchochea wewe kuwa na tamaa ya zinaa. Kumbuke, tamaa ya zinaa si wanawake ni wazuri sana, si wanaume ni wazuri sana, ni ubongo wa mwanadamu umekuwa programmed. Mitandao imeuprogramu ubongo, wazungu na taarifa mbalimbali zimeuprogramu ubongo kuamini makalio makubwa ni mazuri, mwanaume wa aina fulani ni mzuri, maumbile ya aina fulani mazuri, lakini kwa asili mwanadamu hukumbwa na tamaa. Kwa hiyo jitenge na aina yoyote ya taarifa, iwe ni marafiki fulani wanapiga stori za kuelezea aina fulani ya makalio, aina fulani ya wanawake, aina fulani ya wanaume, utamu wa zinaa na vitu kama hivyo. Mitandao ya kijamii kwa sehemu kubwa, Facebook, YouTube, Instagram, TikTok hizi hasa inayokuwa inaelezea zinaa, jitenge nayo. Ukishindwa kabisa, jitenge nayo yote kabisa. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, patikana sana kanisani. Nenda kafanye kazi, ukimaliza patikana kanisani, omba. Yani uwe na muda mwingi wa kukaa kanisani, kuomba, kusoma Biblia, kufunga, yani uwe na muda mwingi wa kukaa kanisani. Na hata kama upo kanisani pale utakapokuwepo, jitahidi sikiza mahubiri haya, manyimbo ya kidunia na mambo mengine mengine ya duniani, jitenge nayo. Sikiza mahubiri, sikiliza Injili, sikiliza vitu ambavyo vitakuwa vinajenga ufahamu wako kwa upya. Lakini patikana sana mazingira ambayo yatakutengeneza na kukujulisha.